Watajibu sukna lizaujati ala zauji, na inalazimika sehemu ya kuishi kwa yule mwanamke juu ya mume. Yule mwanamke ambaye uliyemuoa, sehemu anayoishi, sehemu anayokaa, hii ni haki yake. Mwanamume anatakiwa amuandalie sehemu hiyo. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, askinuhunna min haithu sakantum min wujudikum. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wakalisheni wale wanawake muliowaacha wakiwa kwenye eda, sehemu ambayo nyinyi wanaume inastahiki kuishi kwenu. Yaani mwanamke anapokuwa ameachika, umempa talaka moja, talaka mbili, kisheria mwanamke yule eda yake anatakiwa akae ndani ya nyumba ya mume wake, sehemu ambayo anastahiki kuishi yule mwanamume. Sio kama sisi tunavyofanya makosa leo. Mwanamke unapomtwanga talaka unamwambia nini? Haya, angalia mama, kila ulicho cha kwako hapa ubebe, haya ushururwe. Baba we, yule mwanamke kwa wakati ule bado ni mke wako shekhe. Kwa sababu gani? Idda yake haijamalizika na una uwezo wa kumrudia mwanamke yule. Na kuna hikma kubwa sana ya mwanamke yule kukaa idda ndani ya nyumba ya mume wake. Hikma ya kwanza, unatakiwa ujue wewe mwanamume, nilipomwacha huyu mwanamke, je, alikuwa ni mjamzito ama si mjamzito? Kwa sababu akikaa eda pale ndani ya nyumba, ndio utalijua hilo, utaligundua kama kuna mimba kulingana na tahara tatu. Yani lazima yule mwanamke aende hedhi mara ngapi? Mara tatu, ndio idda imalizike. Sasa ikiwa mathalan hujamuona kuona hedhi mara ya kwanza, hujamuona hedhi mara ya pili, mara ya tatu, wajua huyu anayo. Na kama ni mjamzito, hapo ndo umeumia. Kwa sababu gani? Idda yake inakwisha pindi anapozaa. Imegeuka eh? Anapojifungua mtoto ndiyo idda imemalizika. Sasa hikma ya kwanza ni kujua, je, huyu mwanamke nilomwacha ni mjamzito? Hikma ya pili, huenda ikawa yule mwanamke kweli ndo mwenye makosa, kwa kipindi ambacho anakaa eda yake pale ndani akaweza kujutia na akarekebisha makosa yake, akakuomba msamaha na wewe ukaridhika na kubadilika kwake, basi mkarudiana. Na kurudiana sio lazima umwambie mke wangu nimekurudia. Usiku ukiingia kwenye uwanja wa boli, basi habari imeisha. Hiyo ndio saini mmerudiana. Hiyo ni hikma ya ngapi? Hikma ya pili, shekhe. Tumeelewana vizuri shekhe? Lakini hikma ya tatu vile vile utajua huyu mwanamke, je, kulingana na hii talaka niliyompa, je, amepata funzo au hakupata funzo? Lakini leo makosa tunayoyafanya haya, shururua shururua, silishi mwanamke nilokutaliki, haya huko unapata dhambi. Kwa sababu gani? Anastahiki umlishe, umvishe, bado ni mke wako mpaka eda imalizike. Wajhu dalala, tuangalie mwongozo wa dalili katika aya hii, katika surati Talaq aya nambari 6, annahu idha wajabati sukna lilmutallaqati, ikiwa imelazimika kumpa makazi na nyumba na sehemu ya kuishi yule uliyemuacha, falizaujati min babi aula, mke wako na mke wangu, basi inakuwa ni bora zaidi tuwaweke sehemu bora ya kuishi. Nenda kwenye kitabu Al-Mughni libn Qudama, kitabu nambari 8, ukurasa ni wa 200, utayapata maneno haya. Waqala jalla wa ala aidan, Mwenyezi Mungu amesema waashiruhunna bil ma'ruf, ishini na wanawake kwa wema, tangamaneni na wanawake kwa wema. Hii ni Suratu Nisa aya nambari 19. Mwongozo wa dalili, anna minal ma'ruf, ya kwamba miongoni mwa wema, ayuskinaha fi maskanin, Amuweke sehemu ya kuishi iliyokuwa bora mwanamume, ni katika wema wa kumfanyia yule mwanamke. Nenda kwenye kitabu Al-Mughni Ibn Qudama, kitabu nambari 8, ukurasa ni wa 200, utayapata maneno hayo. Waqala Ibn Hazm, niweze kusimama kwenye hutuba yangu. Waqala Ibn Hazm, na amesema Ibn Hazmi, ittafaqu, wamekubaliana maulama, anna man lazimatuhu nafaqatuhu, kwamba yule ambaye itakayemlazimu kumuhudumia na kumuangalia, fakad lazimatuhu kiswatul munfiki alayhi wa iskanu, basi imemlazimu juu yake vile vile amuangalie kwa chakula na vile vile kwa mavazi na vile vile sehemu ya kuishi. Nenda kwenye kitabu Maratibul Ijma, ukurasa ni wa 80 wa maneno utayapata.